Watendaji wa Halmashauri ya Wilaya Kusini Unguja wameaswa kujiepusha na vitendo vya ubadhirifu wa fedha za serikali, rushwa na kwenda kinyume na maadili ya kazi ili kujijengea sifa nzuri katika utumishi wao. Akizungumza na watendaji, mkurugenzi wa halmashauri hiyo ndugu Ali Rashid Suluhu, wakati alipokuwa katika hafla ya kumuaga aliyekuwa mkuu wa divisheni ya usafi na mazingira wa halmashauri, amesema ni vyema kwa watumishi kufuata taratibu, sheria, kanuni na miongozo ya kiutumishi ili kujijengea misingi mzuri wa baadaye. Aidha, amewataka kujiepusha na vitendo vya rushwa katika maeneo yao ya kazi, kitendo ambacho kitazorotesha ufanisi wa kazi zao.
Nzuri za kiutendaji. Kwa hiyo kutengeneza future ni jambo zuri sana katika hatua kama hii ambayo mnayo nyinyi. Kuna vitu mfanyakazi ambaye hatupendelei vimkute, lakini unaweza ukajikuta unakatisha utumishi wako wa kazi bila hata kutegemea. Mambo kama haya ya kula rushwa, mambo ya kwenda na kwenda kinyume na maadili ya kazi. Na hii zamani ilikuwa sana inawapata viongozi wa ngazi za juu, lakini sasa hivi tumeona hata wafanyakazi wa kada za katikati na kada za kawaida, watu wamewekwa katika mifumo ya kukusanya fedha, wanafanya wanavyojua wenyewe, mifumo wanaichezea. Baada ya fedha kwenda katika akaunti ya serikali na kwenda kwenye akaunti yake, anabainika, na nadhani kinachowakuta tunawasikia. Kuna ripoti zinazotoka kutoka taasisi mbalimbali, kwa mfano ZAECA, kuna ripoti zinazotoka kwa CAG, vitu ambavyo zamani vilikuwa vinawakuta sana viongozi, lakini sasa hivi mpaka mfanyakazi wa kawaida anaambiwa bwana, kesho tunakuita ZAECA ukajibu jambo fulani. Sasa pale panapotokea hali kama hizo, na mfanyakazi wewe ikawa kila mwaka ndio unaitwa kwa ajili ya mambo kama hayo, basi ujue unajihatarisha katika swala zima la utumishi wa shughuli za kazi katika serikali hii. Na ndio pale tukasema ukimwona nyani amepevuka amekwepa mishale mingi, kwa sababu hii kuitwa ZAECA, kuitwa wapi, ndio mishale yenyewe kwenye kazi. Sasa wakati mwingine kuna wengine watapenya mshale, wataukwepa, kwa maana itabainika kwamba hakufanya kosa. Kama lilifanyika basi limeonekana kwamba hili sio kubwa, au limefanyika kwa bahati mbaya, au hakulifanya yeye, lakini limemwangukia yeye. Lakini kuna watu bwana watabanwa kabisa, mshale utampiga wa kifua au wa tumbo, la ataonekana kwamba wewe bwana hili suala umelifanya na hatukutaki tena katika utumishi wetu. Na mkuu anasema kwamba sasa hivi sio kufukuzana kazi tu inatosha, anasema tutakuwa tunashtakiana, unashtakiwa. Kwa hiyo utafukuzwa kazi alafu utashtakiwa, kitu ambacho ndio kile nilichokizungumza mwanzo. Tujaribu kutengeneza future zetu, twende vizuri na maadili ya kazi, twende, Mungu atunusuru na masuala haya mengine mengine, ili tufikie pahali na sisi tufike umri wetu wa kustaafu na tuagwe kwa heshima kama mwenzetu leo ambaye.
Naye mstaafu huyo ndugu Hamidi Abdul Hamidi Hamisi alitoa shukrani za dhati kwa uongozi wa halmashauri hiyo kwa ushirikiano walioonesha wakati wa kipindi chote cha utendaji wake, na amewaasa watendaji wa halmashauri kufuata miongozo ya kazi.
Katika kufanya utumishi, basi kwanza tumtangulize mbele Mungu. Katika utumishi tumtangulize mbele Mungu, tuone kwamba tunafanya kazi, Mwenyezi Mungu anatuona. Ukiwa na imani hiyo katika dini yoyote ile, basi nadhani utakuwa hupati shida, kwa sababu hutotaka mtu akukusimamia. Na katika kutoa huduma sasa, basi naona kuna mambo matatu muhimu tuyazingatie. Na kwanza, huduma tuitoe kwa haraka. Kama panatakiwa patolewe huduma, basi ufanye haraka kutoa ile huduma. Lakini huduma yenyewe sasa iendane na sheria, iendane na sheria au kanuni ya utoaji wa hiyo huduma yenyewe. Lakini la mwisho, basi huduma hiyo uitoe bila ubaguzi. Ukifanya utoaji wa huduma kwenye mambo matatu hayo, Nadhani tutakuwa hatuna mashaka. Katika miongoni mwa mafanikio yangu niliyoyapata kikazi, basi nilivunja yangu, na pengine ndo wasia wenyewe huo. Ili ufanikishe ya watu, basi lazima yako yaharibike. Nilikuwa nagombwa sana mimi nyumbani, na mambo yangu mengi yalikuwa yanaharibika. Sasa najibu pale aliposema mwenyekiti kwamba labda pengine ningepewa panga, panga ameshanunua tangu wiki iliyopita, bahati nzuri. Na nimeanza kazi kwa sababu nimepata faraja kubwa mno kwamba bado nina nguvu, ni mzima, na zile shughuli kwa kuwa nilikuwa nazo basi naendelea nazo. Na hivi sasa uzuri wake kwamba nimepata nafasi sasa ya kuzifanya zile zangu, huku kidogo nimeacha upande kidogo. Bado nipo halmashauri kwa sababu tangu nitoke nadhani haipiti siku hata moja nisipopigiwa simu. Kwa hiyo kwa watumishi wenzangu, swala la kuziba pengo inawezekana likawa gumu, lakini mimi nahisi halina ugumu, kwa sababu hapa mimi sijaondoka na ofisi, nimeondoka mie kama mie, na pengo linaweza kuzibika kama tutakuwa na mshikamano. Tutakuwa na mshikamano, tutafanya kazi kwa pamoja, nadhani pengo halitoonekana. Dr. Haji kaondoka, kwa upande mwingine pengo lake halijazibika, lakini kikazi hatujaaibika. Kikazi hatujaaibika. Mambo mengine hayajazibika, lakini kikazi hatujaaibika. Sababu mimi natoka kwenye elimu, lakini nimeingizwa kwenye mazingira bila kujua. Usafi na mazingira, kama alivyoeleza mwenyekiti, ni sekta ngumu. Nilikuwa naombea Oktoba ifike kwa haraka kweli ndani ya nafsi yangu. Ingawa wengine wanaona labda pengine ndio imefika mapema, lakini mimi nafsini mwangu nilikuwa naomba Oktoba ifike ili niweze kustaafu kwa amani na utulivu. Si jambo rahisi sasa hivi kiutumishi ndani ya serikali ambayo tunaenda nayo. Na jambo la mbele lililokuwepo lile la usafi, ambalo mimi ndio nilikuwa nimebebeshwa hilo jukumu hilo. Sina uzoefu nalo, lakini nilifanya kwa juhudi zangu kwa kushirikiana na wenzangu. Nashukuru kwamba timu yangu ile, pamoja na kwamba tulikuwa watu kidogo, lakini ni timu ambayo imefanya kazi vizuri. Tulikuwa tunaenda pamoja, tunaenda pamoja mpaka tumefika pahala nimewapa uzoefu mpaka hivi sasa hivi, kabla sijastaafu sijaondoka, basi walikuwa wanaweza kujiendesha vizuri. Hilo nililifanya, nashukuru Mwenyezi Mungu kaniwezesha vizuri. Kwa hiyo tukishikamana pamoja, vijana wale tukawasaidia vizuri, changamoto zile tukaendelea kuzisaidia katika sekta yetu hii ya usafi, mimi nadhani tutakuwa hatuna aibu ndani ya wilaya yetu ya Kusini, ndani ya halmashauri yetu. Basi niseme nashukuru kwa upande mwingine hapa zawadi ambazo nimepewa. Nashukuru sana. Haikuwa rahisi mimi kama mimi kupanga kununua hizi. Nilivyokuwa navyo nyumbani kwetu nadhani vilinitosha. Naweza kusema hivyo, vilinitosha. Lakini leo nimetiwa kwenye dunia sasa hivi. Nadhani mwenyekiti kasema sokutwa kuna kombe la dunia hapo na mambo mengine. Kwa hivyo karibuni Jumbi pale. Karibuni Jumbi kuja kuangalia dunia. Karibuni Jumbi katika kuja kuangalia dunia. Kwa hiyo nashukuru kwa zawadi ambazo mmenipa wenzangu. Inaonekana dhahiri kwamba ndio lile ambalo limesemwa, tuko pamoja. Na kuna watu walitangulia kunipa zawadi kabla lile tangazo lililokuwepo pale chini pale ambalo liliwataka watu wanaotaka kutoa zawadi basi wapite utumishi, lakini kuna watu walilitangulia lile tangazo. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Akitoa shukrani kwa mstaafu huyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kusini Mheshimiwa Mustafa Mohamed Haji amesema kuwa ndugu Hamidi alikuwa ni mchango mkubwa kwa halmashauri na amewaasa watendaji kufuata nyayo zake ili kuimarisha utendaji.
Na Mwalimu Hamid sikupatapo kuvisikia, na niseme tu alituvusha katika ile kipindi mkurugenzi hapa ujaje, kwa kipindi kigumu cha mpito hapa wakati mkurugenzi hajapatikana, na nadhani una experience ya utumishi. Utumishi anapokuwa kichwa hakipo, kila mmoja anahisi ni sehemu ya utaratibu wa maelekezo. Kwa hiyo mie mwenyewe binafsi nilifurahishwa na uwepo wake muda ule, kwa sababu la kutokuwepo kwake na wengine basi tungefikia pahali pabaya sana. Lakini Mwalimu Hamidi alisimama na wenziwe, tukaisimamisha taasisi na mambo yakaenda. Lakini yote kwa yote, Lazima tuwe wa kweli. Mwalimu Hamidi tulimpa sekta moja ngumu mno katika kazi, lakini nzuri mno ufanisi unapopatikana. Mwalimu Hamisi alimalizia na sekta ya division ya usafi, na kila mmoja tunajuana, sisi tunaishi katika majumba huko, tunaishi na jamaa. Uone mtu unapompa changamoto hiyo ende akaisimamie. Kuna wale wanaochukua maeneo ambayo sisi tunahitaji tukachukue kwa mujibu wa utaratibu, wao walihisi wanakosewa. Kuna wale wengine wanaoathiri mazingira tu kwenda kuweka katika sehemu ambazo hazikupangwa kiutaratibu, nao wanahisi wanakosewa. Lakini alihimili vishindo hivyo vyote na ufanisi mkubwa ulipatikana na sehemu ya pato kubwa hapa lilipatikana. Nadhani kama tulikuwa tuna matatizo ya kampuni zile Zandrick, tulikaa tukakubaliana nao. Zote zilitokana kulingana na juhudi zake katika sekta ambayo tulimpangia, ambayo mimi sijamuuliza mkurugenzi, lakini najiuliza mpaka sasa, tunampa nani sekta ile? Tukiwauliza hapa wote watumishi, kila mmoja atasema mimi sekta hiyo usinipe, kwa sababu wanajua tunaenda kumpa uchonganishi na wanajamii mitaani. Lakini yeye tulipompa hakuleta hizo changamoto wala kusema hizo taswira fulani. Yeye alisema mimi ni sehemu nimepangiwa na utaratibu wa kazi, wacha nikawajibike nao. Kwa mimi nadhani Mwalimu Hamidi, kwa kweli tukushukuru. Tukushukuru kwa kazi njema uliyoifanya, nidhamu nzuri katika kazi, lakini kubwa katika yote uaminifu uliokuwa nao, na sisi tukadirika katika kila sekta tukikujadili, basi tunasema huyu tumpe position hii. Kwa mimi nadhani kwa nafasi ambayo ulikuwa nayo halmashauri mpaka unaenda kustaafu, ni nafasi moja ya heshima ambayo tulikuamini na tukahisi utakuwa na mchango mkubwa, na kwa kweli mchango wako tumeuona. Kwa mimi niwaombe watendaji, njia alizokwenda nazo Mwalimu Hamid, basi tuseme akiinua mguu na sisi tuweke mguu wetu ili tupate nyayo nzuri katika maelekeo mazuri ya serikali, ili na sisi tuweze kufikia ufanisi. Na imani wengi mmefuata nyayo hizo. Kwa hiyo mimi niwashukuru Mwalimu Hamid, tukushukuru sana, tukushukuru sana kwa kuja, lakini tukushukuru sana kwa kupumzika kwa salama. Na hata mfano leo tukikuzawadia panga, hatuna maana kwamba twende tukakupe mkongojo. Tuna imani kwamba wewe ni mchapakazi hodari, utaenda kuwa mtumishi mwingine na utaenda kuwa mwalimu mzuri katika kutoa taswira nyingine, aidha iwe ya kilimo au ya jambo jingine lolote lile. Ndio ishara yetu, sio ishara ya kwenda kukupa mzigo tukasema sasa tunaenda kumpa mzigo labda tukammalize. Dhana yetu sisi kwamba upate kitu cha furaha ambacho na wewe kwa namna moja nyingine basi uikumbuke taasisi halmashauri ambapo ulimalizia kikomo chako cha.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.